Karibu.
Sasa hiyo.
Safi safi, karibu bwana.
Sasa wewe.
Ah, kwema, karibu.
Asante, habari za hapa?
Ah, safi kabisa.
Naam. Samahani, namuuliza jamaa mmoja anaitwa Mpulula.
Bila samani.
Hapa ndo kwake?
Eh, ndo anapoishi hapa.
Sasa. Sijui nimemkuta.
Ah, ametoka hajarudi na sijui hata narudi mida saa ngapi. Sasa sijui labda kuna maagizo au akija nimwambie nani alikuja.
Akija bwana mwambie kuna jamaa tu Lukamba. Ananifahamu.
Ah, kwa mimi nikishamwambia Lukamba tu mwenyewe atajua, atakutafuta mtamalizana.
Anajua, ananijua. Kwa hiyo mwambie na shida nawe sana. Afanye chini juu tuonane.
Ah, basi haina shida, haina shida ndugu yangu.
Ah, nakushukuru sana kaka.
Hapo karibu tena bwana.
Asante sana.
Ah, sawa sawa.
Maisha yangu, maisha yangu, mpaka sasa yamekuwa magumu.
Vipi bwana Sheikh, kwema lakini?
Ewe Mola wangu, naomba uninusuru. Maisha yangu, maisha yangu, mpaka sasa yamekuwa magumu.
Vipi?
Hata kwenye kahawa pia hayupo. Alafu yule sio mpenzi sana wa kahawa.
Eti eh?
Mm.
Ah, I see. Hasa basi itakuwa sio bahati kwake. Maana nimechoka kweli.
Kwani kuna nini?
Unajua Mpulula ni jamaa yangu sana. Siku tatu zilizopita alikuja kunielezea shida yake pale dukani kwangu. Alikuwa na matatizo sana ya kifamilia. Na hasa alikuwa na shida sana ya kifedha. Sasa jana nimepita nikakutana na rafiki yangu ambaye anatafuta mfanyakazi, ambayo nafasi hiyo na imani angeipata ingeweza kumsaidia sana kwenye mambo yake ya kifamilia. Kwa sababu ni kazi nzuri na mimi nitamani kuifanya, ila ndio hivyo na mambo yangu. Kazi nzuri tu kama mshahara 600,000 mpaka 700,000 pale.
Sasa wewe unavyomuona yule mzee Mpulula ana uwezo wa kuifanya hiyo kazi?
Na imani anaweza, kwa sababu yule na imani amesoma.
Yule mzee kasoma yule, angekopo kasoma angekopo na maisha magumu kama vile.
Hiyo nafasi hata kama hajasoma na imani ataweza. Lakini kitu kingine nikwambie mdogo wangu, wakati mwingine maisha hayatafasiri na kusoma. Unaweza ukasoma lakini ukawa bado hujayapatia maisha. Na wapo ambao hawajaenda shule hata darasa moja na wana maisha mazuri, wanaitwa bosi. Umesikia? Kwa hiyo tunaposoma tuna maana ya kuelimika tu, sio kuwa na maisha. Sawa? Labda nikuombe tu, kama utamuona mwambie kuna jamaa mmoja anaitwa Lukamba pale dukani anakutafuta ili niweze kuonana naye.
Haya, sawa.
Asante.
Haya.
Vipi hapo?
Ah, kuja chekeche kwanza tutama tulicho nacho hapa.
Hii mimi mwenyewe 52 usiletee kama hizo.
Oe, 105 hiyo hii namba ya jeshi au vipi?
Namba ya jeshi hiyo.
Shamba.
Ah, bro.
Oh, vipi?
Sema nyewe umesahau na charge hapa hivi.
Kuna mchulo. Bora hii.
Hivi unajua nilichokuitia hapa? Hizo janja janja zako unazozifanya na hizo mbamba mbamba zako unazozifanya, kitakacho kukuta katika maisha yako hutokuja kukisahau. Naona unacheza sana wewe. Mimi kama ulikuwa unijui, mimi ndo Subira, afu ndo ukoo wa mzee Mpulula. Sijui unanielewa?
Na mimi ndio Shani. Utanifanya nini? Una kipi cha kunifanya wewe? Eh?
Unasemaje?
Una nini ambacho utanifanyia mimi?
Unanifurahisha sana tena sana. Kitakacho kuja kukukuta nimeshakwambia hutokuja ukisahau katika maisha yako.
Acha kunikute. Umejipanga
tena sana na kwa mashambulizi mazito.
Na laiti ningejua kama nakuja kusikiliza huu ujinga, nisingenyanyua miguu yangu nyumbani na kuja hapa.
Wewe mwanamke wewe. Hey, ipo siku yako. Mimi ndo ukoo wa mzee Mpulula.
Umependeza shogangu, umetoka kuseti hapo zenyewe.
Hivi nimeseti hapo mbele.
Umependeza.
Asante.
Na mimi utanipeleka. Wewe tena.
Hata mzungu mimi mbaya.
Hapo nimekumbuka.
Kitu gani?
Si ile siku pale tuvukopo tumekaa mkaniona mimi hapa nafanya fanya hivi nikaa nimenyanyuka nimeondoka.
Ndio nilikuona.
Ile siku sikufichi, nilikuwapo nasikia vifinyo.
Kifinyo?
Unaona yule mama yule alivyopita tu pale. Mimi nikaanza nikaisikia ile hali, yani nafinywa, yani nafinywa, yani vinauma. Sasa mimi mwenzako mimi yani kichwa changu kina vitu.
Mbona kivipi yani?
Tena ogopa hivyo hivyo. Kwa sababu mtu mwenyewe anaisababisha. Yule mama alopita pale, mama Mpulula.
Mama yake na Sada.
Yule yule. Mama yako huyo ambaye mwanae unasoma naye wewe chuo. Yule mama ni mchawi.
Wewe. Wewe mchawi umemjuaje kama yeye mchawi?
Naweza nikalala hivi nikiota mtu mchawi, basi huyo mtu kweli mchawi. Yule mama jinsi ninavyomuona yule mchawi. Na sio yeye tu, ile familia yao yote wachawi.
Mbona unanitisha? Una hakika gani kama wale wachawi?
Kama mimi ninakutisha, endelea kuwa na ushoga na yule mtoto wake shoga yangu, lakini mimi na yule mama apite hapo sijui shikamoo mama, mie siwezi.
Wako mimi ndo nashauri vipi? Maana mwaneno ndo shoga yangu huko chuo. Wakufa na kuzikana.
Kwa hiyo unataka mimi nikushauri nini? Nishakwambia ile familia ya wachawi, endelea kukaa nao wakutoe nyama, sisi tutasherehekea tu msiba wako.
Shoga yangu basi, maana unapelekea kwa na basi tena ndio inabidi mimi tena tukikutana chuo. Mambo vipi imeisha? Au shoga yangu unashauri nini?
Ndio hivyo.
Ndani hicho ndio kilichobakia sasa hivi shoga yangu, wasije wakanitoa na mimi figo zangu bure.
Ndio hivyo shoga yangu.
Maana tunapoelekea tutolewa na figo wote.
Wewe tena haya bana, mimi nilikuwa naenda zangu hivi.
Hapo mimi ngoja nieleze kazi yangu.
Haya poa.
Unajua nikikupigia mahesabu mwaka 2000 niliwepo na kijana kama wewe, kijana ambaye mtulivu alafu ana focus na mambo yake. Huyo alikopo anaitwa Bwana Chicks. Huyu Chicks alikopo Oxford, kama unapajua vizuri Marekani.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Mbona maneno yamekuwa mengi boy? Unajua mimi nafikiria nini?
Wewe unafikiri
Unajua mishindo iliyopiga mimi jana imekatika vipi katika raundi zangu?
nini?
Mbona unanichanganya?
Uko vipi hapo?
Mimi baridi.
Ah, vipi mtoto wa mama? Wasikia kama mwanangu hapo. Unajua nitoka mitaa kule kati kule kuna mambo kaja mimi nimekula tambo. Umeelewa kaka?
Sasa mwanangu, mbona bwana kuna jambo hapa leo kama maskani kwetu boy vipi? Mazingira kama unatakiwa utule. Sasa mazingira yetu tunakuja hapa yetu tuliokuja tumekuja leo
Baridi kaka, baridi. Baridi kaka.
baridi inaelekeza mazingira yote hapo.
Kwa kama kama kuja hapa tambo ile hapa. Tambo ile, tambo ile hapa, tambo bado gumu, tambo bado gumu. Niponga ya tambo hiyo.
Zangu tambo mmekula pande zipi?
Mitaa kati hapa hivi hapo mifuko 28 wote mifuko 28 mimi
Dogo wangu poa. Ile tambo umekula maeneo gani?
Kati pale kule kumta kati kukali pale katikati pale kumta kuna kamtaji kaenda kwa hoteli fulani hapo juu.
Na mazingira mwanangu mimi familia kama vipi mwanangu ile baridi.
Eh? Kuna mshamba. Mbona kama hivyo?
Kwamba vipi mdogo wangu?
Mbona kama hivyo?
Kwa mdogo wangu
Shamba nini?
Sima mdogo wangu kama mazingira umemla.
Wewe hebu subiri, hebu sikia, hebu mwachie.
Kama hivyo.
Shida nini?
Sasa mbona kama hivyo?
Yaani kwa jinsi nilivyoangalieni hadi sasa hivi mwaka 2003, nisikilizeni kwa makini. Walikuwepo vijana hao wawili, Chief Guevara na mwenzie Thomas Sankara. Walikuwepo marafiki wazuri tu, ila walikuja kugombana kutokana na shida zao. Tulia hivyo hivyo. 2005, nadhani hapa wengi wenu ndio mtakuwa mmeshaanza kuzaliwa. Uzazi wa nyoka, Firauni.
Wewe unaona unanichanganya mwanangu.
Kisa
Wewe mtoto wewe nuna. Mazingira ya mwanangu mwenyewe familia mazingira memla mwanangu msukuma.
Kwa baridi kaka yaishi baridi.
Umeelewa? Alafu mwanangu wenu nuna.
Baridi yaishi. Kwa baridi yaishi. Kwa baridi wote tusikie baridi
Mdogo wangu vipi? Eh? Una kwala kwala mwanangu maskani afu dakika za mwisho nakuja hapa tili tili, yani makele kibao ndo nini?
Kwa baridi kaka maisha.
Safi.
Mama Sada, naomba uniache. Matatizo ya kwako tena mimi hapana. Isitokee hata siku moja ukaja tena nyumbani kwangu ukaletea kesi za mume wako. Tena ukome mwanamke, nisikuone. Kaa nyumbani kwako, maliza kesi zako mwenyewe. Naomba uniache mtoto wa watu. Lisije likanitokea balaa bure. Tena naomba tena naomba unikome.
Kwani umesikia nini Shani?
Matatizo yako maliza mwenyewe. Na nawa mikono kabisa. Basi.
Kwani umesikia nini?
Hapo nilipokusaidia bibi inatosha. Tena naomba utulie nyumbani kwako na sitaki kukuona nyumbani kwangu. Na mimi pia sitokuja tena kukanyaga hapa kwako. Tena nasema hivi, usije ukaniletea kesi za mume wako nyumbani kwangu. Nitakachokufanyia, hey, utanijua vizuri wewe. Haitokuja kutokea nikanyanyua tena hii miguu yangu.
Shani.
Tena ishia hapo hapo. Hutoniona tena nikakanyaga nyumbani kwako. Hey, kwa hiyo.
Shani. We Shani. Hebu njoo basi. Shani. Mungu wangu. Kwani kuna nini? Mbona mambo kila siku yanazidi kuwa mabaya? Na huyu ndiye msaada wangu mimi. Nifanye nini mimi? Nitapata wapi msaada tena mwingine jamani? Mbona tulifikia pazuri na Shani? Amesikia kitu gani kuhusu mimi? Mungu wangu.
Wekinawe. Njoo. Mimi napita huko na kukimbilia muda wote sijui hata njoo.
Kuna nini?
Ehe, wewe mimi muda wote nakukimbilia huko unisikii au unioni au vipi?
Sasa ukisema unioni hapo unamaanisha umoja au unamaanisha kitunguu? Umeelewa vizuri? Mimi bwana lazima nijenge self defense kwa sababu kazi zetu hizi za kukusanya taarifa sehemu tofauti tofauti na taarifa zenyewe za ugombanishi, kuchonganisha. Hizi lazima uweke self defense ama water guard. Kujilinda. Unajua water guard wewe? Hiyo muhimu katika maisha. Lazima uweke. Zoruba gani imekupata? Mbona kuna kama unaopalanta?
Mwenzangu sio nimeupata uparata, si unajua tena tunatembea sehemu nyingi ndugu wangu.
Na umezidi. Unafanya umbea alafu unaingia kwenye miji yatu kuoga uoge. Miji mingine mizito. Unatakiwa uoge utoe palanta huo. Sasa hapo dawa yake hapo uoge. Haya, niambie kimekufika nini? Kimekupata nini? Hai hai ngandi ngandi kimbizana kimbizana kufatana fatana.
Haya, ngoja sasa nikwambie kilichonifanya mimi nije hapa.
Ndio.
Mwenzako ile siku nimetoka kuongea na wewe, kipindi ninarudi kuna njia nimepita katika harakati za kukusanya kusanya umbea. Si unaelewa tena? Basi nakwambia nimefika huko njiani kikanilamba. Nimekutana na watoto au nakwambia sijui ni watoto, sijui ni watu wazima, sijui misukule, sijui vibwengo, yani sijaelewa mpaka leo.
Ala wakibali. Imekuwaje?
Nakwambia nilipokutana nao pale wakaniambia hivi, wewe tunakupa Ole wako sijui iko unachoendelea kukifanya sijui nini kila toba. Nimefanyaje mimi? Na mimi nafanya mambo mengi. Sasa sijaelewa. Wamemaanisha yani niache kufanya umbea? Wamemaanisha kitu gani sijaelewa.
Pole sana ile zoruba. Ulivyosikia kwamba wamekuweka, mimi nilivyosikia kwamba wameniweka kati nikajua labda mchezo ukuti ukuti, ya dede ya dede au michezo mingine ya zamani. Kumbe wameweka kati kwa swala hilo hapo. Ah, huo mtihani. Hao watu wewe ukiwatizama wakoje wakoje.
Yaani vipo, yani iko kimoja kifupi. Kifupi alafu kina macho nakwambia, akikutolea macho hayo kwanza kwa akili zako wewe ukai unazimia. Huyo mwingine mrefu. Mrefu na yani vibaya hivyo vitoto wewe astaghfirullah lazima nyewe jamani vile vijitu.
Abilikile Mwasapili. Elewa wewe. Ingia kwenye mifumo uone. Nawajua mimi hao.
Unawajua?
Nawajua vizuri. Tena nawajua kweli kweli. Hao mimi nawajua. Hao walokufika wewe ndio wamenifika mie. Mie mwenzio wamenifika walikuwa watatu. Sio wawili, watatu. Mimi kwangu wameongezeka kwa watatu. Si kwa sababu mwanaume kwamba ni mwazidi nguvu. Niliwabonda. Lakini walichonifanya wamenibaluza baluza baluza. Baluza baluza, nibaluzika. Unaelewa? Lakini hao mimi nimewakuta kwa Mpulula ndani mwake.
Wewe nyumbani kwa Mpulula?
Ehe. Yeye huyo. Unabwata kwa Mpulula ndani mwake wamekuja wale.
Ndani mwake.
Mpulula alinipigia simu, ndugu yangu una shida na buku. Nikasema haina shida. Buku sio shida. Nikapambana mimi nikapata zangu 4000. Kwa sababu nikajua mazingira kwake pale ni magumu, nitamsaidia. Umeelewa? Nikafika pale mimi nikaanza kujiramba. Nikajilimbwa sasa, nikajilimbwa sasa yuko amekaa ghafla kapotea yayu. Wamekuja vile vitoto sijui vijitu sijui vinani. Vimejichora humu vina mitatu kama kina Arnold, sijui Expendable, sijui Predator. Wana mialama kibao soni.
Ndio hao hao.
Bwana wale ni baluza. Wale ni gonga. Ngumi.
Kwa sasa tunafanyaje?
Kufanya kuhusu nini? Hapa cha kufanya tu tujue kwamba Mpulula sasa hivi ni mshirikina na anafuga misukule ndani mwake. Hiyo ndio habari ya mjini itakao trendi. Kwetu sisi itatuingizia hela. Tumeelewa? Sasa cha kufanya wewe punguza. Punguza. Sawa? Pengine ukaroge. Kazi zetu zina mitihani hizi. Umeingia huku, umetokea kule, umetokea kule, umekusana na huyu, mwingine anaweza akakunuia tu kwenye chungu chali kakua.
Mimi sipunguzi. Yaani mimi naacha kabisa kwa sababu mimi unaona yule Sada. Yaani yule mtoto sitaki hata kumsikia nikutana naye hapa. Napita vile yule mwingine mama yake yule. Yaani hata kumsalimia simsalimii mwenzako.
Sawa, mwili wako ujitengeneze, lakini jitengeneze mwili wako uwe perfect vision.
Wewe tena kwa mganga kanipeleka wewe. Mimi naenda.
Usijali. Hilo limeisha.
Nitakuja unipeleke.
Hilo limeisha, wala usijali, nitakupeleka. Unataka kupelekwa?
Ndio.
Nitakupeleka, usijali. Huu mtihani huu. Mpulula anataka nini? Hili limeisha. Mimi nalikazia macho kabisa, nalikazia. Nitalipeleleza mpaka nilitimize. Kwa nini mimi? Kwa nini sniper? Maendeleo.